Bana kimenuka. Hatimaye Rita na yeye ameweza kujitokeza, amemjibu Zuchu, ameshare video hii hapa huku akiwa ameweka caption ya maneno inayosema kwamba sibishani na mwenye sura nzito kama uji wa mgonjwa. Kazi kwelikweli. Haya ni majibizano makali ambayo yameendelea katika mitandao ya kijamii baada ya Zuchu pamoja na mchepuko wa Diamond Platnumz ambaye ni Rita kuweza kujibizana vikali, na hapa hatimaye tena Mange Kimambi na yeye pia ameweza kuliingilia kati hili sakata zito la michambo ya Zuchu kwa ex wa Diamond Platnumz ambaye ni Rita. Ameandika hivi Mange Kimambi: sasa usikae kinyonge, wakaanga sumu tunakutegemea, usikubali. Unachambwaje na mtu sura nzito kama uji wa ulezi? Mi mwenyewe tako nimemzidi kuanzia utosini mpaka unyayo hakupati. Hana alichokuzidi zaidi ya hela, ila hela ndo everything. Sasa sijui tunafanyaje hapo, ila usikubali Mwayego anakuchamba, umenyimwa kodi. Katika kunyimwa kodi na kukimbiwa siku ya mahari, kipi bora? Na nyie polisi wa Ambweni mkitulize, mbona King'ang'a hamumuiti polisi kwa uchokozi? Mwacheni Rita achangamshe Insta. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi akiwa anamtetea mchepuko wa Diamond Platnumz. Naendelea hapa, ila King'ang'a anavyojitoa ufahamu utasema sio yule aliyekimbiwa siku ya mahali akajitupa chini puu. Habari kamili iko kwenye apu. E bwana, mambo ni moto kwelikweli huko. Mange Kimambi ameweka wazi kwamba Zuchu alikimbiwa na Diamond Platnumz siku ya mahari na Zuchu akawa ameweza kujitupa chini puu kwa kumtetea mchepuko wa Diamond Platnumz. Mange Kimambi ameingilia kati ili sakata zito la Zuchu siku ya jana usiku alivyoitisha umati wa watu, ndugu zake pamoja na mama yake huyo Khadija Kopa kuweza kuungana kwa kumchamba mchepuko wa Diamond Platnumz Rita. Habari hii ni kubwa kwelikweli na sasa imeendelea kutendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mange Kimambi hapitwi na jambo, hatimaye na yeye pia ameweza kumtetea mchepuko wa Diamond Platnumz kuweza kuandika hivi kwa kumtetea Rita: usikubali tunakutegemea, jibu mapigo mama, hasira za kutoolewa Ramadhani aje kumalizia kwako, mrembo wetu wa taifa. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi akiwa anamtetea mchepuko wa Diamond Platnumz Rita, na Rita mwenyewe ndio huyu hapa kama unavyomuona, huyu ndiye anayemuumiza kichwa Zuchu, na Zuchu kuamua kuweza kumshushia kichambo cha maana siku ya jana usiku huko kwao Zanzibari, alivyoungana yeye pamoja na ndugu zake kuitisha Kigoma kwa ajili ya kuweza kumchamba Zuchu. Taarabu mbalimbali ambazo ziliweza kuimbwa hapo ni za michambo tu, akiungana yeye pamoja na mama yake huyo Khadija Kopa. Huyu ndiye mrembo ambaye anayemtikisa Zuchu kuweza kuonekana Zuchu anakosa amani kabisa baada ya Rita kuweza kujiita Mrs. Nasibu Abdul, kuweza kutamba na kuringa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba yeye ndiye Mrs. Nasibu Abdul na hakuna mwanamke mwingine zaidi yake, na hawezi kuachika kwa Diamond Platnumz. Haya ndio makubwa zaidi ambayo yameendelea kutendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sakata zito la Rita, mchepuko wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuendelea kurushiana vichambo katika mitandao ya kijamii, kuchambana baada ya Zuchu jana kuweza kumvalia njuga Rita usiku, kuweza kuwautisha watu pamoja na Kigoma kwa ajili ya kuweza kumchamba Rita, kumchamba kwelikweli. Rita amechambika sana siku ya jana usiku na video hizo ambazo ziliweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hatimaye Mange Kimambi ameweza kuingilia kati ili jambo na kuweza kumtetea mchepuko wa Diamond Platnumz ambaye ni Rita na kuweza kumponda Zuchu, kudai kwamba Zuchu ni king'ang'a na alikimbiwa siku ya mahari na Zuchu akawa ameweza kudondoka chini puu huko kwao Zanzibari. Jambo hili limeweza kuibuka na kuzua mijadala mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Inasemekana kwamba kumbe Zuchu mahari ilitaka kutolewa na Diamond Platnumz akawa ameweza kukimbia siku ya mahari. Hili ni baraa zito kwelikweli ambalo kwa sasa limeendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante.